Na bila shaka ujambo na ubuheri wa afya mtazamaji wa EATV, na ukaribishe katika Kurasa dakika chache za kujuza machache kati ya mengi yaliyojiri mwishoni mwa juma. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Pinda amesema serikali ina haki na wajibu wa kulinda haki za watu wenye ulemavu nchini. Mheshimiwa Pinda ametoa kauli hiyo katika hafla ya chakula cha mchana kwa watu wenye ulemavu iliyoandaliwa na mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi na kuhudhuriwa na maelfu ya walemavu jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo sisi kama serikali tulichofanya 2004 ile tukaamua tuandae sera ya maendeleo ya huduma kwa watu wenye ulemavu. Ndio tukaiandaa, yako mambo mle ndani yanaeleza nini kila mmoja anapaswa kufanya kwa ajili ya jambo hili. Hili hatulifanyi sisi, ulimwengu mzima unafanya, unatambua uwepo wenu. Ndio maana mwaka 2007 serikali yetu ikakubali kuweka saini kwenye mkataba wa kimataifa kuhusu haki za watu wenye ulemavu.
Awali akiongea kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Pinda, Dr. Mengi aliomba serikali kuzidisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya ambazo zimekuwa zikizalisha vijana wenye ulemavu wa akili na kuongeza idadi ya watu wenye ulemavu nchini.
Kuna mambo ambayo yanatokea hapa nchini ambayo yanazalisha watu wenye ulemavu, na jambo moja kubwa ambalo hatuoni, sioni watu wengi wakishughulikia ni tatizo la madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya vijana wetu kutumia haya madawa kwa muda mrefu, wanapata ulemavu wa akili. Kwa hivyo njia moja ya kupigana na ongezeko la watu wenye ulemavu ni kupiga vita madawa ya kulevya hapa nchini.
Aidha, Dr. Mengi alielezea kutimiza ahadi yake aliyoitoa mwaka jana ya kuanzisha vikoba ya walemavu ambapo ametoa shilingi milioni 100 kwa ushirika huo wa kuweka na kukopa wenye wanachama 150. Hii ni hafla ya chakula ya 19 kuandaliwa na mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Mengi, ambapo kwa mwaka huu zaidi ya walemavu 5,000 wameshiriki hafla hiyo. Viongozi wengine wa serikali walioshiriki katika hafla hiyo ni pamoja na naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu, pamoja na mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Devota Likokola. Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa mtaa wa Yemen Tandale jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameilalamikia serikali ya mtaa huo kwa kutoziondoa taka zilizohifadhiwa karibu na makazi ya watu. Wakizungumza na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, wakazi hao wamesema wamekuwa wakichangishwa fedha za kuzoa taka hizo na serikali ya mtaa, lakini wanashangazwa na kitendo cha kutoondolewa kwa taka hizo na hivyo kuhatarisha afya za wananchi hao.
E bwana, hizi taka hapa imekuwa kero yani kwa wananchi wa hapa yani, kwa sababu hizi taka hivi sasa zina kama wiki hapa. Umeona bwana, na mazingira haya ni mazingira ambayo watoto wanacheza, kuna wamama hapa wanauza vyakula. Unaweza kushangaa mtu umeagiza chakula tu, nzi anatoka hapa anakuja kutoa kwenye sahani ya chakula. Kwa kweli imekuwa ni hatari, hata sisi tunashindwa kuelewa. Na wakati katika swala la kuja kudai pesa za taka hapa wanakuja kudai kwa kero yani, na mgambo akiwa kaja hapa yani.
Kwa kweli takataka zinatuhasiri sana. Ukiangalia sisi tuna watoto wadogo na sisi tunauza mantilie hapa, takataka sasa hivi zina wiki ya pili. Jana tumekwenda serikali za mitaa kuambia kuhusu takataka, nimetoka mimi na mdogo wangu, mimi ni Mtume Yusufu, nimetoka mimi na mdogo wangu kuambia kuhusu matakataka yamezidi kero, wanasema kwamba takataka zitakuoeni hizo, sisi hapa tuzitoa sasa hivi hatuna hela. Juzi gari limekuja pale serikali za mitaa pale, limekuja limetoa matakataka zetu wameziacha hapa, kwa sababu sijui hatuelewi hata kwa sababu gani wanatuweka matakataka mpaka sasa hivi.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu kwa kushirikiana na taasisi ya vyombo vya habari kusini mwa Afrika MISATAN tawi la Tanzania wamemuomba Rais Jakaya Kikwete kuingilia kati ili kuweza kufunguliwa kwa gazeti la Mwanahalisi. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Bwana Alban Marcos amesema kitendo cha kufungiwa kwa gazeti hilo kumesababisha idadi kubwa ya vijana kukosa ajira na kushindwa kumudu maisha yao na familia zao.
Tumepata taarifa kuwa serikali iko mbioni kupeleka mswada wa sheria ya huduma za vyombo vya habari bungeni bila kuwa na mswada wa sheria ya kupata habari. Sisi tunajiuliza, kwanza, inawezekanaje kupeleka mswada huo wakati hapo hapo serikali hiyo hiyo imefungia magazeti? Kwa kuwa serikali ya Rais Kikwete imekuwa ikitajwa kuwa ni sikivu Tunamsihi Rais asikilize kilio cha Watanzania na kuagiza watendaji wake walifungulie gazeti hili kipenzi cha wengi mapema iwezekanavyo.
Tumehitimisha Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyojiri Jumapili ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Tafadhali endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.